Tarehe 22 ya mwezi wa pili hatimaye tumekutana tena kwenye soka la kulevya. Ili hapa ni eneo la Magomeni, Magomeni Popobawa. Nimekutana na watu mbalimbali ambao tunapiga stori nyingi sana kwenye soka la kulevya kuhusiana na mchezo wa kesho, kuhusiana na Simba dhidi ya Al Ahly. Mchezo ni wa mchezo wa klabu bingwa, na pia tutazungumza kidogo matokeo ya Namungo ambao mchezo umechezwa jana kwenye kombe la shirikisho. Pia hatutaacha timu yetu ya taifa ya vijana inacheza mchezo wake wa mwisho leo hii wa mashindano ya AFCON Under 20. Pia tutazungumza yuko hapa au unawaona ni wadau wa michezo, wadau ambao wanazungumza michezo. Hapa kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu nyingine mbalimbali ambao watakuwa wanazungumzia michezo. Tunaanza hivi. Mwanangu, inakuwaje?
Poa tu.
Fresh kabisa Mbona kama umepoa hivi?
Fresh kabisa. Mimi nipo fresh.
Mwanangu, wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi Yanga Afrika.
Wewe Dar es Salaam Yanga. Ebane, tukianzia hapa hapa Dar es Salaam Young Africans juzi chupu chupu dhidi ya Mtibwa mwana.
Sio chupu chupu, tumeshinda ushindi wa kishindo na kihalali.
Kwa hiyo ushindi mwingine unakuwa sio kishindo wala
Kuna ushindi mwingine wa ubabaifu.
Kama nani? Kama mshindi gani?
Kama wenzetu upande wa pili.
Wamemfunga AS Vita, ina maana hata ushindi
Kawaida tu, wale wa kawaida. AS Vita kawaida tu.
AS Vita nao
kama wamepata kama bahati nasibu dodo kuokota kwenye mwarobaini.
Lakini AS Vita wana Shishimbi ujue.
Shishimbi ni mchezaji katoka Yanga kaenda kule AS Vita. Sisi tusingemwacha kwa sababu hayupo vizuri.
Kwa Shishimbi hayuko vizuri.
Hayupo vizuri.
Kwa Simba walichokifanya dhidi ya AS Vita ni kuokota dodo.
Kwenye mwarobaini.
Bana, mashabiki wa Simba wanaambiwa wameokota dodo kwenye mwarobaini. Basa, yani appearance ya nguo yako tu inaonyesha wewe ni mnyama.
Mapema tu ndugu yangu.
Jina lako nani?
Naitwa Omar Othmani.
Omar Osmani.
Yeah.
Bana, umemsikia shabiki wa Yanga.
Kijana nimemsikia, ila lakini kiukweli kwanza katukosea adabu.
Kawakosea adabu. Kwa nini unasema kawakosea adabu?
Ukisema FC Vita wa kawaida, I say Afrika na kucheka. Afrika nzima watakucheka.
Kwa nini watakucheka?
Watakuwa na mtu ajabu. FC Vita unaifananisha na timu gani katika Afrika hadi useme yani eti FC Vita wa ovyo tu, yani wepesi wepesi tu. Lazima uipe heshima yake. Simba wamefanya jambo kubwa. Sisi tumejipanga bwana, tumezamilia shari safari hii. Shari kubwa sana linakuja mbele huko.
Shari ya vipi sasa? Kwa sababu tuliona majirani zenu kwenye mitandao humo zilikuwa zinatapakaa jezi zao na visu na mapanga na manini.
Bwana, kwanza hilo kwanza ningependa kabisa kwanza niliongelee, alafu kwanza nacheka kidogo. Kwa sababu gani? Huu mpira shehe. Mpira unachezwa dakika 90. Upande wa pili kwa wenzetu maneno mengi wameongea. Wanaonewa. Unaonewaje kwenye mpira? Shehe, ukiangalia mechi za Yanga, ukiangalia mechi za Yanga, ukiangalia mechi za Yanga, kama marefari waende uwanjani kabisa wakachezeshe mpira, kila beki wa Yanga atakayekutana na forward wa timu yote pinzani kwenye penalty box, ujue ni penalty. Yaani wanacheza mpira, yani sio mpira ule.
Ni nini sasa?
Ni vurugu. Lakini yani katika kubebwa, hao Yanga ndio wanabebwa sana kuliko sisi.
Wanabebwa sana.
Hao Yanga angalia mechi zao. Angalia mechi zao. Unaona kabisa hapa mbeleko. Alafu tunashangaa siku mbili hizi mpaka wanataka kujitoa. Ni ajabu. Hawajui mpira.
Shikilia hapo hapo. Blaza, mnaambiwa nyinyi watu wa ajabu kwa sababu mnataka kujitoa kwenye ligi alafu bila sababu ya msingi.
Waloanza ndio wao kujitoa. Walienda mpaka TV na TV TFF. Sio sisi. Manara alienda mpaka na TV TFF.
TV
alibeba kichwani mpaka TFF.
Alikuwa alienda nayo kufanya nini?
Kuangalia kama wao wanaonewa. Sio sisi. TFF na Simba lao moja.
TFF
na Simba lao moja. Mpaka walisema wanahamia Zanzibar. Simba. Sawa. Sio sisi. Waloanza wao.
Wao ndo walianza.
Walianza wao.
Nyinyi mmemaliza.
Sisi ndio tunamalizia.
Bane, mimi nikuulize swali la msingi. Yanga mechi na Mbeya City na Kagera Sugar, matokeo ya utata tu mmeonekana mmefanya hivyo. Lakini mmefaidika dhidi ya Gwambina kwenye matokeo hayo ya utata kwa sababu kuna goli lilifungwa na Masawe, ilionekana haikuwa offside. Lakini mwamuzi akasema offside. Kuna matukio mengine na Simba, penati ilikuwa mpira haukuwa penati hivyo. Lakini nyinyi mbona kwenye matukio mawili tu mmelalamika, lakini wakati mmefaidika sana na matukio.
Matukio kama yale si tushafanyiwa mengi sana.
Kama
moja wala sio mara mbili. Hao Simba na Yanga, Kagere na Kevin Ondani kakatwa nje ya boksi, kawekewa penalty. Sawa? Na imepigwa. Kwa hiyo swala kama lile linatokea. Sio leo wala sio jana.
Haya matukio yanafanyika kwa Usimba na Uyanga.
Bana, mimi tukiwa hapo hapo kwenye matukio, mnalalamika kwamba Yanga atendewi haki, sijui nini atendewi haki. Na Ruvu Shooting jana kilichowakuta.
Ruvu Shooting ndio hilo hilo.
Ruvu Shooting naye atendewi haki.
Marefari
Ruvu Shooting, subiri kwanza. Ruvu Shooting naye atendewi haki.
tendewe haki kwa sababu marefari na TFF
Kwa naye anaonewa na TFF. Subiri kwanza, naye anaonewa na TFF.
kwa sababu wana timu zao.
Kwa hiyo Ruvu Shooting sio timu yao.
TFF wana timu zao, sio timu yao.
Ruvu Shooting sio timu yao.
Ingekuwa timu yao, refari haiwezekani mpira wa kichwa aweke penalty. Na kati pale anatafuta mshindi, kila mtu anataka matokeo. Sasa umeona dunia wapi mtu mpira wa kichwa uwe penalty?
Kwa hiyo haya ndio maajabu ya Tanzania.
Maajabu ya Tanzania ndio hayo.
Mzee mwenzangu, Tanzania tuna mpira wetu.
Mpira wetu wa biashara
Tanzania kuna mpira ulikuwa Isike yuko nyuma ya kamera kule atanisaidia. Ulikuwa kona, ulikuwa goli. Ule mpira ule, alafu ulikuwa kona, ulikuwa goli.
ulikuwa kona.
Ule mpira ulikuwa kona, uliguswa na nani? Kwa sababu ulitoka faulo moja kwa moja ukaenda kule. Sasa ulikuwa kona, uliguswa na nani? Au ulitokea wapi?
Hayo matokeo ya uwanjani. Ulikuwa kona.
Ule mpira ulikuwa kona?
Ulikuwa kona.
Kabisa kabisa.
Mimi kwa macho yangu ulikuwa kona na kona imepigwa.
Ile kona ilitokea wapi?
Ilitokea kushoto.
Hey. Ule mpira kwa hiyo alivyoucheza vile ukaenda ukawa kona.
Ukatoka. Sawa, kwa sababu mpira upo njia nne.
Njia ya kwanza kwanza niambie.
Ukepita nusu tatu, nusu moja imebakia nje ya uwanja, umetoka. Hata ndani ya mstari wa goli. Kama njia tatu umepita, bado njia moja, ile ni goli. Kama umezidi, kama kuna nusu ya upo katikati kwenye mstari, nusu huku nusu huku, ule mpira bado upo kwenye mchezo.
Kwa mimi nachotaka kujua mzee wangu. Mimi nachotaka kujua mimi.
Naam.
Ule mpira ulipigwa faulo moja kwa moja kutoka kule ukaenda kwa golikipa ndi?
Sawa.
Akaenda golikipa akahangaika nao. Sasa mimi binafsi ukiniuliza sijui.
Sawa.
Wewe unaniambia, ndio maana nimeuliza ile kona ilikuwaje ikawa kona?
Mimi nilivyouona kwa macho yangu, mimi nimeona imepigwa kona.
Bana, huyu mzee aliona kona, simamia hapo hapo. Huyu mzee aliona kona. Wewe uliona nini? Comment hapo chini kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa Bona TV. Toa maoni yako hapo na wewe utuambie uliona nini. Bana, wewe shabiki wa Simba. Mwanangu kwanza inakuwaje?
Fresh.
Mbona kaa kinyonge hivi?
Hapana, niko fresh.
Bana, kesho saa 10 Al Ahly ama wanaitwa mabingwa watatu wa dunia mnapambana nao.
Ndio, ndio.
Kwanza una utazamaji?
Mechi itakuwa vizuri tu, itakuwa nzuri sana. Na nakuapia kwamba Simba mtaona watakachokifanya pale Taifa.
Sasa subiri kwanza, atakayeona nani? Mtaona Simba ama
Wataona wote na wanaoongea hao na madimbwini. Ala.
Kuna timu inaitwa Madimbwini.
Ndio, nakwambia hapa sasa hivi.
Wanavaa jezi za rangi gani?
Hao wanavaa njano, njano.
Hiyo timu ndio inaitwa Madimbwini.
Migongo wazi.
Hivi ni timu mpya hizo?
Jamaa zetu, jirani zetu hapo Jangwani hao wanaofuga vyura. Wanafuga vyura pale.
Wanafuga vyura.
Ala, nakwambia shehe wangu.
Kwa hiyo ndo wanaongea sana kuhusu mchezo.
Wanaongea sana, wanachonga, wanasema kwamba tutapigwa, lakini nani apigwe? Nani apigwe?
Mimi nachotaka kujua hii imani mashabiki wa Simba mnaipata wapi? Kwa sababu ukizungumza Al Ahly bro, sio shughuli ndogo huyu.
Wanasema kwamba Simba ni ile akina Okwi. Lakini hapana, sio kweli. Simba hii Simba mpya hii. Simba mpya hii. Akina Luiz wapo.
Kwa hiyo Mwarabu kesho atoke.
Sasa atatokaje kwanza? Atatokaje kwa Mkapa pale? Alafu ni mpira saa 10. Atatokaje kwanza?
Kwa kukiwa saa 10, kwa hiyo ikiwa saa 10 mtu atoke.
Atatokaje kwanza na jua la nani unalijua vizuri? Mwarabu atatoka ulimi nje.
Bana, haraka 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 Mwarabu kapona sana amekufa.
Atakufa mbili tu. Vizuri.
Mbona sasa kama mnakinzana
Hapana, atakufa mbili, atakufa mbili tu.
atakufa mbili.
Nakwambia lazima afe.
Hebu subiri kwanza niambiwe huku. Badman Jizi, kuna mtu yuko nyuma huku. Huyu mwalimu Kashasha. Msogee hivi tukae wote kwanza. Wewe ndo mtaalamu wa soka.
Jabona TV, mimi ni msemaji wa Simba maeneo ya Popobawa. Uko na jambo lako la Simba nione mimi.
Wewe ndo msemaji wa Simba Popobawa.
Ndio.
Bana, sasa mimi nakupa nafasi isemee timu yako. Kesho mnacheza dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ambao tunawazungumza hapa ni mabingwa wa Afrika, Al Ahly mabingwa wa Misri, Al Ahly tunazungumza washindi watatu wa dunia.
Sisi wale watu wa kawaida. Sisi
Subiri kwanza, jitambulishe kwanza jina lako kwanza watu wakujue, alafu baadaye tuje tuulizane vizuri.
naitwa teacher.
Unaitwa teacher. Bana, teacher Al Ahly watu
Wa kawaida. Toka anze historia ya mpira tupocheza na watu katika azia hawajawahi kutoka hata siku moja. Tumewafunga wale wachezaji 9 wa timu ya taifa. Kipindi hiko wale wanacheza katika kombe la dunia. Mpira upo Misri. Itakuwa sasa hivi hata kombe la dunia wacheze wachezaji 6 tu wa timu ya taifa. Sisi tunawapiga 3 kesho.
yani tatu.
3.
Imani hiyo mashabiki wa Simba mnaipata wapi?
Sasa sisi tuko vizuri. Kwanza mtangazaji nakuja kukuuliza. Nyumba ya udongo unaweza kuifananisha na nyumba nani ya tofali? Sasa sisi nyumba ya tofali. Wale udongo tu kama Yanga tu.
Alafu
Hata ukitia maji na yayuka.
Al Ahly udongo kama Yanga.
Ndio. Udongo kama Yanga tu.
Kwa Al Ahly anamungunyika tu kila hizo.
Kitu kesho na kauani. Kesho akianza mpira na kauani, sisi tunawashambulia tunapiga 3 kama amesimama.
Sasa wana Pitso Mosimane ndio kocha wao mkuu, kocha bora Afrika kwa sasa.
Hamna kitu sina sisi kwenye timu yetu kwanza. Umeona ile? Kabineti yetu tuna watu wa mataifa mbalimbali. Kuna mtaalamu wa kusoma timu atoka Zimbabwe hapo. Tayari kashasoma, kashamaliza. Tuna sina wataalamu wengi unajua wewe.
Msubiri nitajie mtaalamu mmoja mmoja ili watu wajue.
Mimi siwezi kuambia mtaalamu mmoja mmoja, kuna watu wa Yanga atawachukua. Yanga si wachawi. Yanga wachawi asili yao. Ninapokuambia sasa hivi tawi la Yanga liko pale nyuma. Wanatafuta suma paka ni wapelekea. Sasa wana maana gani? Sisi tunawakilisha nchi. Sasa wenzetu wa Yanga wanakuwa na figisu figisu za ajabu ajabu.
Hawajui kama mwakani mkishinda ujue mnaenda nao.
Kwanza sasa sisi Yanga tunawapa viti maalumu. Unajua viti maalum?
Ndio vikoje?
Sasa viti maalum wewe hujui.
Niambie sasa mzee mwenzangu.
Wewe hata siasa hujui?
Ndio niambie mzee mwenzangu.
Maalum manake unapewa wanawake, watu kuna wabunge wa majukwaa. Chama kipata kama 5% au 10. Watu viti maalum wanaenda wanawake. Kwa hiyo sisi tunashiriki, tumeshinda alafu tunaingiza timu 4 Tanzania. Kwa hiyo Yanga anakuwa kama viti maalum, hana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Kwa anakuwa kama nani?
Viti maalum kama atoka watu wanaokaa jikoni kule.
Bana, wanaambiwa Dar es Salaam Young Africans kama Simba atafanikiwa kuwa bingwa msimu huu na atasonga mbele, ina maana Yanga atakwenda kama viti maalum. Wana Yanga, we nilisikia unabishana sana. Hem, tukae hapa kwanza tuendelee kupiga story kwanza hapa dakika moja. Weka hapa tuongee. Ehe, kaa kabisa. Hoja iliyotoka kwa jamaa kule. Anasema Simba akishinda na akifanikiwa kufanya vizuri, nyinyi mnaenda kama viti maalum. Na kwa alivyonitafsiria, sio mimi. Na subiri kwanza, sio mimi, alivyonitafsiria yeye. Viti maalum kwenye siasa huwa wanaenda wanawake.
Simba kwa ujumla kwa kesho, swala kesho, kesho anakula tatu.
Yule anasema wanashinda tatu.
Kula tatu bila kesho.
Simba anafungwa tatu.
Ya, ile timu kubwa ile. Hali timu kubwa. Yaani apinge asipinge yani. Lazima ale tatu.
Lakini unajua anasema wanaiwakilisha nchi.
Ana maajabu. Kwanza ligi yenyewe tunachukua Yanga. Yanga tunachukua ligi. Wale wenyewe ndo tunawapeleka sisi, wale.
Kwa hiyo nyinyi ndo mtawapeleka.
Watakuja viti maalum wale.
Kwa hiyo Simba ndo ataenda viti maalum.
Simba ndo watakuja viti maalum. Sio Yanga.
Ila
Kwa Yanga. Yanga sisi tunachukua ndoo vizuri, kesho wao wanakula. Wao asipinge. Hapa hapa nyumbani. Hapa hapa.
bana, sare mbili tu mmeonekana mambo ya sare tatu hapa karibuni. Mmeonekana mambo vurugu.
Sare zile wanazicheza, wanajua na wenyewe wale. Wanazicheza.
Mechi za kwenu wanachezaje tena?
Wakumbuka kipindi wamepigwa Morogoro. Wamezicheza zile mechi, wanacheza mechi zetu.
Kwa na wao wakipigwa na nyinyi mnakuwa mechi.
Wameenda Morogoro kule wamepigwa. Wameenda kucheza mechi za Yanga.
Kwa hiyo Morogoro ilivyopigwa siku ile walikuwa wameenda.
Ili washinde, yani ili wachukue kombe wanabidi wacheze mechi za Yanga.
Kwa hiyo hawachezi mechi zao pekee.
Yaani mechi zao wanacheza mechi zao, wakishashinda sasa wanabidi wacheze Yanga.
Kwa hiyo nyinyi mnajinaswaje sasa kwenye hili hili na nyinyi mchukue ubingwa?
Hilo. Ya hilo tushalitambua. Sasa hivi
Kwa hiyo sasa hivi mnacheza mechi zao na za kwenu.
hilo tushalitambua. Za wacheze, sisi tutapambana kivyudo, tunaweza.
Kwa hiyo kila mtu acheze mechi zake. Bana, lakini wao wanasema Wao ni wawakilishi wa nchi. Nyinyi waliwapa nafasi ya kuwakilisha mkoa tu dhidi ya Mbeya City, mkashindwa kufanya hivyo.
Yaani kuwakilisha mkoa.
Yaani wao waliwakilisha nchi dhidi ya AS Vita wakashinda. Nyinyi waliwapa kazi ya kuwakilisha mkoa tu dhidi ya Mbeya City, kwa maana mkaiwakilisha Dar es Salaam, shughuli ikawa nzito.
Ah, ile si mpira dakika 90. Alafu kama mechi zetu wanapenda kuzicheza. Yaani ingekuwa yani tunacheza penalty.
Kwa mpaka mechi na Mbeya City wao wali.
Sasa ile toka dakika 92 wewe
Kwa subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza tuulizane kwanza, subiri kwanza tuulizane. Jizie, zima kamera kwanza hiyo. Alafu tunaongea mimi na mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, unachotaka kuniambia zile jezi zilikuwa ndani ya wachezaji wa Simba ila ni jezi za orange tu za Mbeya City.
ulijuaje hilo?
Kwa wale wachezaji walikuwa wanacheza mule ni walikuwa wachezaji wa Simba.
Dakika 92 mpira ushaisha, watu wana
Subiri basi kwanza, mimi nataka uniambie hili. Simba anacheza mechi za Yanga. Wale waliokuwa mule uwanjani wale wakina Jean Didier, wale walikuwa ni wachezaji wa Simba.
yani wale walikuwa yani ile wanazuga tu wale.
Kwa wale walikuwa wanazuga.
Lakini hiyo
Kwa nyuma yake kulikuwa kuna wachezaji wa Simba.
refa kwa ujumla alikuwa ashapangwa. Yani bwana, hii ngoma lazima liende moja moja ile.
Mwenzangu, Mwamba analalamika mnacheza mechi zao.
Kwanza ni vitu vya ajabu jue.
Vitu?
Vya ajabu.
Kwa nini vya ajabu?
Simba wako Kongo, Yanga wako Mbeya. Simba wanawezaje kwenda Mbeya kucheza wakati tuna zoezi kubwa la kitaifa?
Simama hapo hapo, simama hapo hapo narudi kwako. Umesikia swali liloulizwa huko? Simba yupo Kongo, ana jukumu la kitaifa, si ndio hivyo?
Ndio maana yake.
Anawezaje kucheza mechi?
Mipango. Una waliobaki da, mipango,
Bana waliobaki dando wanafanya
Wachezaji wako wangapi wa timu?
mipango.
unasema?
Kwanza nauliza hivi, Simba wako wangapi? Wachezaji wa timu ya Simba wako wangapi? Na maana kuna walioenda, kuna wengine wamebaki.
Blaza, tumewagundua. Amkupeleka wachezaji wote. Kuna wachezaji walienda Kongo, kuna wachezaji walibaki.
Hao jua wanaishi kwa watu, wanaishi kwa mazoea.
Wakacheza mechi na Mbeya City.
Wanaishi kwa mazoea.
Unaulizwa kwanza huku unabisha?
Hao wanaishi kwa mazoea. Alafu hivyo vitu katika mpira aisemi ndo kwanza navisikia kwa jamaa yani. Akili haraka haraka tu. Hivi uchinje ng'ombe kwa kesi ya kuku?
Bana, huu msamiati ni mgumu sana mimi kuudadavua. Hem, nisaidie kwa yani una maana gani? Maana kwamba uchinje
Hivi namaanisha hivi, Simba wapo kule klabu bingwa. Yaani tuache kufikiria kule tunatoboa vipi, eti tuje kufikiria mtu anaenda kucheza Mbeya. Ni kweli? Ni kitu ambacho hakipo. Hao bwana walichokivuna ndio kile walichokipanda. Sijui umeelewa? Hamna kitu bwana, mle tunaogopeana tu hapa.
Kwa Yanga wana kitu.
Hamna kitu chochote.
Blaza, kuna mkoko.
Hata ungekuwa kama subiri, uokoko unaweza ukaufafanua ugali.
Tuisila huyu. Mukoko.
Ah, mbe mkoko. Sasa jifikirie kule kuna nani?
Kuna Tuisila huyu.
Kuna huyo mtu anaitwa Mukopa Mushimba Mugaru.
Blaza, kuna Lamine Moro.
Oh, mama yangu penalti kila mara kama refa anachezesha vizuri. Penalti kila mara. Huyo beki wao kila mara sisi tunakula penalti tu.
Lakini yule.
Huyo Nyango jeshi. Wewe hatari wewe mtu. Waulize, waulize. Waulize.
Unauliza?
Namuuliza Tuisila na Onyango nani babu?
Umesikia swali hilo, mimi sina haja ya kulirudia.
Mimi nimjibu labda.
Mjibu anataka jibu.
Nimjibu, sawa. Nimjibu eh?
Jibu.
Anasema Kisila na Onyango nani babu?
Nani babu?
Kwenye riadha, kwenye riadha.
Kwenye riadha.
Kwenye riadha, kwenye mpira tumetoka, tunaenda kwenye riadha sasa.
Tumetoka kwenye mpira, tuko kwenye riadha.
Kwenye riadha Kisinda sio babu.
Tuko kwenye riadha.
Ila kwenye mpira yeye ndo babu. Sasa manake kama babu kaenda babu kafanya mambo yake, utamuita babu? Bichwa lile linapigwa, vijana ngapi wamekaa pale? Yule sio babu, ile ni sura ya kazi. Yule ni sura kazi kazi.
Sasa umepata jibu.
Alimfanyaje? Tuisila.
Kapata nini hapo Tuisila?
Baada ya hapo alikapata nini?
Sasa alipata nini? Si mchezo umeisha?
Umeisha vipi?
Yesu ndio kachomoa yeye na mimi alochomoa nani?
Sasa unaona? Sasa kama kulalamika ndo tungelalamika sisi. Kama kulalamika tungelalamika sisi. Umemwona Luis Miquissone ngapi kapigwa ngapi pale kwenye penalty box la Yanga? Na hapo sasa cha ajabu, hao wanalalamika marefali wako watatu, linesman, refari wa kati na linesman. Sisi shehe mechi yetu marefali sita. Lakini vitu tulivyofanywa vya ajabu. Sisi tunajua mpira. Dakika 90 zilivyoisha tukasema jamani, hii faida kwa na marefali sita kutuwekea uwanjani haina maana. Yaani mtu kafanywa dhambi Nje ya 18, kaenda kuanguka kwenye boksi, limewekwa tuta. Watu wa Simba tumetulia tu. Tunajua wetu. Sisi tunajua mpira bwana. Sijui umeelewa ndugu yangu. Sisi tunaujua mpira. Tukasema kule kule kwao tunawauliza sasa zile vipi? Refari hayupo? Lakini tukajua kwa sababu kuku wako manati ya nini? Hata arudi tu bandani. Baba. Hey, hey.
Brother, bana watu wanasema kuku wako marati ya nini? Haya ni mashabiki ni maneno ya mashabiki wa Simba ambao wanazungumza mchezo dhidi ya Al Ahly. Mwanangu, nimekuona unacheka sana. Wewe hapo usimwangalie huyu, sio naongea na wewe. Naona unamwangalia huyu. Inakuwaje kwanza?
Fresh.
Fresh, jina lako nani?
John.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Mshabiki wa Simba. Simba Sports. Bana, kesho saa 10, yani muda kama huo kinakuwa kishajulikana kabisa kama kimeiva ama kimepakuliwa kibichi.
Ah, kinaiva. Wale wa kwetu wale.
Al Ahly blaza. Blaza, unajua tunazungumza Al Ahly.
Kwa nini? Wale wa kwetu.
Mabingwa wa dunia, washindi watatu wa dunia.
Wale wa kwetu sasa
Al Ahly tunawazungumza hapa ni mabingwa wa Afrika.
Huyo huyo. Hata Simba wenyewe bingwa shamtoboa yule mara mbili.
Al Ahly Simba naye bingwa.
Shampiga mara mbili.
Kwa una uhakika kabisa kesho saa 10 atoke.
Uhakika. Hiyo mapema mtu anauliwa.
Mimi nataka nipate ujasiri hapo. Mimi hata kama unaninongoneza mimi fresh tu niambie. Ujasiri huu nyinyi mnaupata wapi? Yaani wa kuamini kwamba Al Ahly sio kirahisi hivi.
Uhakika. Hiyo fresh tunachinja pale.
Kwa isije kuwa
Pale uhakika tunampiga.
Jamani, subiri kwanza.
Hakika tunamchakaza yule. Tunamchakaza.
Subiri kwanza, tupige story. Subiri kwanza. Mwanangu inakuwaje?
Salama tu bwana.
Fresh. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Afrika.
Dar es Salaam Young Africa. Bana, majirani zenu wamekuwa wakisifika sana kwa hili. Sasa wewe unaweza kuwashauri nini kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu Arabu kesho wanaonekana kama wanapiga kitabu hivi.
Watumie tu uchawi kwa sababu wao uchawi si ndio wameweka mbele bwana. Wao wazee wa mapaka.
Kwa fresh tu yani.
Kwa fresh tu wajiamini, wawe na confidence ya kuingia uwanjani kwa sababu uchawi wanauweza. Sababu kama mwanzo alisema hapa mshabiki mmoja anaitwa Teacher kwamba wao washajiandaa, ina maana wataalamu zaidi ya ngapi walisema sijui zaidi ya 60, umeshanifahamu? Yeye wamewaandaa.
Yaani hao kucheza mechi ya Al Ahly.
Yani wao kucheza mechi na Al Ahly. Umeshanifahamu? Kwa kama wamejiandaa kwa uchawi, okay. Tutaona hayo matokeo kesho. Lakini mimi na imani.
Sasa huu mbona kama ugomvi wa ngumi alafu yeye wameenda kuchukua bunduki?
Mimi nasemaje, mimi na imani kwa sababu wale ni mabingwa.
Wakina nani sasa?
National Al Ahly. Wale ni mabingwa. Wametoka kucheza mshindi wa tatu. Mshanifahamu?
Wa dunia.
Wa dunia. Anakuja kucheza na Simba. Mshanifahamu? Mimi nakwambiaje, Simba hapa hapa uwanja kwa Mkapa yatapatikana maajabu.
Lakini Simba wanasema wao kwa Mkapa hata aje nani? Piga huwa garagaza chomo.
Nasemaje? Siku zote mtu anajiamini kwake. Mshanifahamu? Na kwake anaweza kafungika vile vile. Umeshanifahamu? Kwa matokeo ya kufungwa anaweza kafungika. Ila tuamke kesho tuangalie kitakachotokea kwa Mkapa. Haya yote yatakuwa ya sehemu ya na tutawatafuta hawa.
Bana, Simba mnasifika bana. Ngoja mzee wangu, hatujaongea mimi na wewe. Hatujaongea mimi na wewe. Jizi nipige story na mzee wangu kwanza. Ngoja nikae kwa hapa kwanza. Nimeenda chini kabisa sasa. Haya bana, kilo za Mwakalebela hizi jamani. Nilijajai sana kilo 800. Super heavyweight. Mzee wangu, heshima yako kwanza.
Asante, nashukuru.
Kwanza jina lako nani?
Naitwa Mohsin.
Muhsin. Bana, nyinyi mmekuwa mkisifika. Bana, Simba kwa ndumba ni hatari. Amepita paka Platinum amekufa 4. Kwa kesho anapita nani?
Nasemaje? Anayejua mtu mchawi yeye mchawi. Anayemjua mchawi yeye mchawi. Wewe unaweza kumjua mchawi kama huna uchawi?
Isike unaulizwa uko unaweza kumjua mchawi?
Paka wakwao wanatusingizia sisi.
Kule paka alikuja na mshabiki.
Yule wakwao ndio alimleta yule.
Kwa Yanga ndo alileta mshabiki.
Na wao kila siku wanasema Simba wachawi, Simba wachawi. Wao wamejuaje kama sisi wachawi kama sio wao wachawi?
Naulizo swali huku mashabiki wa Yanga. Unamjuaje mchawi kama wewe sio mchawi?
Si wanazungumza wenyewe kutoka kwenye vinywa vyao. Yaani wenyewe wanazungumza kwamba wao wana wataalamu wamewatayarisha.
Na paka si walienda naye na mechi ya Nigeria.
Mechi na Platinum ilijionyesha dhahiri kabisa kwamba kulifanyika ushirikina. Umeshanifahamu? Kwa washeka over confidence kwenye mioyo yao kwamba ushirikina wanawasaidia. Hasa wale Waarabu. Kwa Mwarabu ana kitabu, wao wana uchawi.
Mimi nakwambiaje?
Bana.
Katika maisha yake alivyoishi yeye, kuna wachawi wangapi wamejitangaza sisi wachawi?
Mchawi wa kwanza Simba Haji Manara.
Narudia kusema tena kwamba wao wanajiamini kwamba ni washirikina, kwa sababu hata Manara anasema kwa Mkapa atoki mtu kwa vyovyote vile. Kwa mtu akishajiamini ana lake ambao analifanya.
Mpira kiutaalamu wa ufundi wa mpira. Wao kazi yao kulialia tu kama watoto yatima. Simba Yanga watoto yatima. Watu, yani mtoto yatima kadiri unavyomfanyia umemuonea. Hana shukrani mtoto yatima.
Kwa hata ukimfanyia jema vipi?
Lolote utakalomfanyia Yanga, yeye anaona kaonea. Ni mtoto yatima.
Bana. Nimebali, ngoja nikae hapa kwanza kabisa. Bana, hayo yalikuwa ni maneno ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wakizungumzia mchezo wa kesho dhidi ya Al Ahly. Nina dakika chache kabisa, kameramani wangu ananiambia tunazungumza. Bana, sasa tunazungumza timu yetu ya taifa, timu ya vijana ya chini ya miaka 20 ambao wako Mauritania wakituwakilisha kwenye mashindano ya AFCON. Dakika 90 zijazo, masaa machache kutoka sasa wanaenda kukamilisha dakika 90 za mechi ya tatu. Kama nchi, kama taifa, unadhani tufanye nini kwenda kufanikiwa kushinda mchezo huu? Kwa sababu ni moja ya michezo muhimu sana kwenye mashindano haya kwetu sisi Tanzania.
Sawa sawa. Mimi nilichokiona katika timu zetu za taifa, tunashindwa kufanya vizuri kwa sababu maandalizi ni madogo. Tunashindwa kufanya vizuri kwa sababu maandalizi ni madogo. Unapotaka kufanya kitu kizuri lazima ukiandae. Wenzetu wanafaulu kwa sababu wanaandaa mazingira mazuri. Lakini sisi kama vile tunapopoa. Kama ushaona sijui mwembe hapa, unaona hili limeiva, hili limeiva, unaangusha liloiva, lile bichi unaliacha. Kwa ule utengenezaji wa TF, yani wa chama chetu cha mpira, kuziandaa timu za taifa unakuwa ni mdogo. Kwa tunakwenda kama kubahatisha.
Kwa sisi tunavyofanya tunaanza yani ni kama
Ukianza timu ya taifa kama kuzima moto. Yaani kama umeona maji umezima, unawasha tena. Yaani ndio ulivyo mfumo wa mpira wa Tanzania. Ukiacha vilabu, hata kwenye timu za taifa. Timu za taifa tunafeli kwa sababu maandalizi ni madogo. Leo hii unakwenda kucheza mechi labda huko Mauritania. Ile timu imeondoka hapa ya kuumauma, tumecheza mechi moja ya kirafiki. Unategemea nini? Kuna watu wako kule wamekaa zaidi labda miezi mitatu, wanaiandaa timu yao, wako kambini. Ushanifahamu? Wanaihudumia timu. Unakwenda kucheza nao unafikiri unategemea nini? Matokeo utapata kushinda? Lazima ufungwe kwa sababu unakuta watu washajiandaa.
Bana, unakuta watu washajiandaa na ndio bana, ngoja tuzungumze kwanza. Wewe umezungumza jambo kwanza, mimi na wewe mwanangu inakuwaje? Fresh, jina lako nani kwanza?
Twaima boy.
Unaitwa Ima. Ulikuwa unasema maandalizi?
Maandalizi yako ya aina nyingi. Kuna maandalizi ya muda mfupi, kuna maandalizi ya muda mrefu. Yaani vitu vingi vinakompea humo ndani. Yaani ukizungumzia kwamba eti timu yetu sisi inaenda kucheza, leo tukacheze tu, tuombe Mungu kwa sababu ndo tumezoea dua. Lakini kiukweli dua bila jitihada zinakuwa hamna kitu. Siasa zimekuwa nyingi sana kwenye mpira wetu. Kwa mfano hata mtaani kwetu hapa kuna watoto kibao tu wanajua mpira, lakini wanaoenda huko sio wale ambao wanaojua mpira. Yaani kuna jamaa mmoja alikujaga akasema kwamba tunahamasishana sana. Nadhani kuna kocha wa Uganda sijui nani akasema Tanzania tuna asili ya kuhamasishana. Ndio tuna vipaji, lakini vile vipaji jinsi ya kuvitumia ndo tatizo. Scouting tatizo. Yaani siasa kiujumla in general kwamba ni siasa. Walokaa kwenye mpira sio watu wa mpira. Na ndio maana mpira wetu huwezi kuwa na maendeleo. Na maendeleo ya mpira yanaanzia chini. Na hizi hatua tulizokuwepo ni hatua za chini kabisa.
Kwa sisi kwenye mashindano haya tumekwenda kushiriki na tunakamilisha ratiba.
At least kwamba nayo kushiriki nayo ndo kujifunza kwenyewe. Yaani kwamba wenzetu wale, ukiangalia timu kama Morocco. Morocco kuna wachezaji kama 12 ambao walikuja hapa nadhani 2017 imenitoka 2017 ilifanyika hapa mashindano nani. Wanachezaji kama 12 waliokuja. Hebu tujiulize timu yetu ya watoto wa miaka 17 ile ambayo imepanda sasa hivi. Wako wapi wale watoto?
Bana, hilo swali ukiniuliza mimi ni gumu sana mwanangu.
Ngapi kwenye ligi?
Lakini naamini TFF wamesikia na watakujibu. Mwanangu, mimi nakupa wewe nafasi ya upendeleo. Waambie neno lolote kwa niaba ya mashabiki wenzio wa Simba wa eneo hili. Waambie neno lolote mashabiki wenzako wa Simba na mashabiki wa Yanga ambao kesho wanakuja kuwaombea dua mbaya.
Mimi nachowaambia wapenzi, wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club kwamba furaha yetu bado inaendelea. Furaha hii ya Simba sio ya kupoa, hii ni ya kudumu, kwa sababu tumesubutu, sasa tunaweza. Kesho atoki mtu hapo kwa Mkapa. Na lingine tu labda nitaka nilisahau. Naona vitu vya ajabu sana katika mpira, mtu mzima analilia pipi.
Yeah?
Mtu mzima kulilia pipi, vitu vya ajabu sana.
Maana yake ni maana gani?
Kashika penati ile, kashika penati ile. Ile michezo ya watoto, mtoto akililia ndo nampa pipi hapo. Yeye akishesha ameisha, lakini sasa hivi mtu mzima analilia pipi. Waje taifa.
Bana.
Waje kwa wingi taifa.
Mwanangu mimi nafunga na wewe. Yaani kamera yangu Badman Jizi inafungia hapa. Mwanangu inakuwaje?
Poa.
Jina nani?
Ibrahimu Mbengo.
Ibrahim Mbengo, wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Wewe Yanga. Mwanangu mbona unaonekana wanyonge?
Sio wanyonge sisi. Ila sisi sio wanyonge, wanyonge Simba.
Nyinyi sio wanyonge. Ila
Wanabebwa kwa sababu ya corona. Wameshinda Nigeria kwa sababu ya corona. Watu wamekaa miezi 6 wachezi mpira, wanawapiga goli moja. Ndiyo kabisa.
lakini wamefunga hizi vita ambao walikuwa wanacheza mpira.
Pia wale wamekaa corona.
Na walikuwa wacheza mpira.
Wangefunga Platinum kwao. Wamekuja funga hapa na paka juu.
Kwa paka ndo kawasaidia.
Ndiyo uchawi.
Kwa bila paka.
Mbona wanatuogopa? Mechi imeahirishwa mpaka mwezi wa 5 tarehe 8. Ilikuwa ichezwe mwezi huu tarehe 20 ya Yanga. Kwa nini wameogopa?
Lakini wao
Wao si wanaume. Kwa nini wameogopa?
wanaiwakilisha nchi.
Kweli kabisa.
Wana mchezo dhidi ya
Chochote. Hawana chochote, wanabembeleza, TFF inawabeba.
Bana, nilitamani tupige story nyingi sana, nilitamani tuongee mambo mengi sana, lakini muda sio rafiki na muda wangu hauniruhusu kuendelea kuwa hapa kwa sababu naona Batman Jizi kameramani mbadi kabisa kwenye kizazi hiki cha TikTok. Kameramani ambaye TikTok ni kama kwake. Anazungumza, ananiambia muda sio rafiki. Niendelee kusisitiza, usahau kusubscribe, kushare na comment ili wa kwanza kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, kwa jina la @BonaTV unaweza ukapata huko tukaongea vitu vingi sana. Pia pita kwenye peji yangu Instagram kwa maana Abu_99, tunaweza tukapiga Abu Ramadhani _99, tunaweza tukapiga story nyingi sana huko. Pia Abu Ramadhani Facebook na Twitter tunaweza tukapiga story nyingi nako. Pia sikuwa peke yangu, nyuma ya kamera mtu mbaya kabisa Badman Jizi, lakini Salma Mahomba, Isike Peter Fred tulikuwa nao hapa eneo hili la Magomeni. Tulikuwa tunapiga story nyingi sana na mambo mengi sana tumeongea. Unaweza ukamfuata Isike Peter Fred, hilo ni jina la mitandao yake ya jamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter. Salma Mahomba Instagram naye mnaweza mkapiga story naye nyingi sana. Mimi naweza kusema hapa ndipo napofungia. Chao, naondoka hivi.